Kwa majina anaitwa Mwanga Ruben Lengoyo Lukumai, ni mmiliki wa shule ya awali na msingi ya Wangan, iko mkoa wa Arusha, wilaya Monduli, kijiji cha Selela. Ni kweli kihistoria mkutano huu umefaa sana kwa sababu haijawahi kutokea kuanzia shule binafsi au sekta binafsi kuanzishwa, hasa kwa masuala ya shule haijawahi kuanzishwa. Kwa hiyo huu mkutano ni mkutano wa kwanza ambao binafsi nimefurahia na naamini yale ambayo tumeyazungumza katika kikao hichi yataenda kufanyiwa kazi na waziri mwenyewe wa elimu ambaye ni Mkenda. Namshukuru kwa kweli kwa sababu tumeongea mambo mengi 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 ambayo yamefaa kwa kweli katika kikao hii ambayo ndio mara ya kwanza. Kuna watu ambao ni wakubwa zaidi yetu lakini hawajawahi kuona kikao kama hichi. Kwa hiyo naamini yale tuliyozungumza kama changamoto zinazo atukabili wamiliki wa shule binafsi zitaenda kutatuliwa. Na vile vile pia ningeomba binafsi, yale ambayo tumeyazungumzia hapa katika Wizara ya Elimu iweze kuyafanyia kazi ili kusudi tuweze kutoa huduma kwa pamoja, kwa sababu kwa kweli hii ni huduma tunatoa, na kama ni huduma hatuna tofauti na ile huduma ambayo serikali inatoa kwa watoto. Wote tumejumuika kuunga serikali mkono kwa ajili ya kutoa huduma ya elimu. Kwa hiyo ningeomba yale ambayo mengi tumeyazungumza katika kikao hichi, tungeomba serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ikayafanyia kazi ili tuweze kusukuma gurudumu la pamoja mbele.
Majina naitwa Flora Alexandre Limo. Mimi ni mmiliki wa shule inaitwa Mikongeni Nursery Pre and Primary School. Natokea Kibaha, mkoa wa Pwani. Kwa kweli mkutano ulikuwa mzuri sana sana sana, na ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria mkutano kama huu. Mimi naona utaleta tija sana, hasa kwa sisi wamiliki wa shule ambao ndo tumeanza. Huu mkutano utakuwa na tija sana, hasa sisi wamiliki wa shule, na umetupa moyo ni namna gani ya kwenda kuendesha shule. Hata ikitokea tozo mbalimbali tutakabiliana nazo na tutazilipa, kwa sababu huu mkutano umetuwezesha kujua kwamba hata hizi tozo pia zina faida kwetu sisi na faida kwa serikali pia kwa ujumla. Maoni yangu ni kwamba hivi vikao viendelee kuwepo mara kwa mara, hata mara mbili kwa mwaka. Sisi tuko tayari kuhudhuria kwa sababu ni faida kwa shule zetu za binafsi na kwa watoto tunaowalea pia.
Naitwa Josephat Limbe, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya chama kikuu cha ushirika kutokea mkoani Shinyanga, Shireku. Binafsi nimeweza kushiriki katika mkutano mkuu huu wa leo ambao ulikuwa umeitishwa na Wizara ya Sayansi Teknolojia kwa lengo la kuja kujadili masuala mbalimbali yahusuyo mitaala ya kielimu na yanayohusu Wizara ya Elimu kiujumla. Binafsi nimeweza kufarijika sana kwa sababu umekuwa ni mkutano ambao umekuwa na tija. Umekuwa na tija kwa sababu kuna masuala mengi kadha wa kadha ambayo tumeyajadili ambayo yanapaswa sasa, ambao sisi pamoja na kwamba wadau tumeweza kutoa mapendekezo yetu. Maana yake tuna mategemeo makubwa sana kwamba yale ambayo tumeweza kuyajadili kama kikao na mkutano kiujumla umeweza kuamua mapendekezo yake, ni matumaini makubwa sana kupitia mkutano huu kwamba yataenda kufanyiwa kazi na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na sisi kama wamiliki wa shule binafsi tumeweza kupata nafasi ya kipekee kabisa kuweza kuishauri serikali pale ambapo tuliona inafaa, lakini pia namna gani ya kuweza kutupeleka pale, kututoa hapa tulipo na kutupeleka mbele pale ambapo tunaona kutakuwa kuna tija nzuri zaidi. Kwa maana hiyo ni iombe tu serikali yangu kwa yale yote ambayo imeweza kuyachukua maoni yetu, ni dhahiri kabisa kwamba itaanza kufanyiwa kazi, lakini pia hata sisi ambao tumetoa mapendekezo tunaenda kutoa mrejesho na sisi kwa bodi zetu, ikiwa ni pamoja na kujadili masuala ambayo yamekuwa ni mazuri kweli kwa ajili ya ni pamoja na masuala mtambuka ambayo yanahusu elimu yetu.
Naitwa Nicholas Sawa, ni meneja wa shule za New Life Schools. New Life Schools ni shule ya taasisi ya dini inaitwa New Life Outreach. Nipo hapa kutii wito wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Maoni yangu juu ya wito huu, kwanza nipongeze kwa shule kwa kuwaita wamiliki wa shule, kwa sababu taasisi hizi za shule pia na taasisi zingine za serikali za shule kwa pamoja tunajenga jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunavyoitwa pamoja hivi tunabadilishana mawazo, na kwa miaka mingi sana jambo hili halijatokea. Sasa tunavyokaa pamoja Tunatengeneza mazingira ya kuambizana wapi changamoto, wapi paboresho, wapi kuna nini. Kwa hiyo mimi nipongeze sana Wizara ya Elimu kwa kutuita ili tuweze kubadilishana mawazo. Hii pia nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anaonesha wazi kabisa jinsi gani anathamini demokrasia. Ikiwa mambo tunaweza kuamua kwa pamoja na kuelezana, ilionyesha ni jinsi gani yeye naye anathamini mawazo ya watu wa chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana kwa kupitia Wizara ya Elimu, tutaendelea kusaidia nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Mimi naitwa Peter Bundala Kawana, mmiliki wa shule ya msingi Mlimani Pre and Primary, iko mkoani Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Ni maendeleo fulani kwa sababu mna share idea, mnabadilisha nani idea, uzoefu na hawa ambao wako wanaoshughulikia hii nani taasisi ya elimu, kwa sababu kutushirikisha sisi wamiliki pia ni maendeleo fulani ambao tunaweza tukatoa idea zetu nao tukasikiliza idea zao. Kwa hiyo mnaweza mkabadilisha, mwisho mkafikia kwenye compromise kuliko kuletewa tu kitu ambacho ukijui na unaambiwa ukifanyie kazi. Kweli hiyo inaboresha elimu kwa sababu kupata maoni ya wamiliki na pia kupata maoni ya wizara na mkajadili kwa pamoja inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kuletewa tu maelekezo mengine ambayo yawezekana ikawa ni changamoto kwako wewe kuyahendo moja kwa
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.